Hello my good people, hello everyone. Hope mko poa, pia mimi niko poa, niko salama na nashukuru Mungu kwa yote, sababu tulisema without God we are nothing. And so guys, I'm happy. I'm happy hata kama the police officer ametugeuka, sababu yo Senior Dave, sometimes you go a lot, you go through a lot, na kwenda through kwako a lot baadaye kunaletanga ushindi na kunakuja kunafichua mambo ingine ambayo iko ndani hatukuwa tunatarajia, sababu this thing seems to be so confusing, hatukuwa tunaelewa. Huyu IPOA guy hakuwa anaonekana kama anaweza kuwa ako kimoja na watu kama akina Bravo. Hakuwa anaonekana kama wangekuwa wanajuana, alikuwa tu anaonekana ni kama tu mtu ameibuka tu na mambo zake akakuwa ni mwizi tu, acha tuseme hivyo, but hakuwa anaonekana kama anajuana na kikundi cha akina Bravo, na kumbe kikundi cha akina Bravo yeye ni mmoja wa chenyewe, kumbe wakili wake ni Charles. Mi sijui kama mnaona venye hii mambo inazungukana. Mi sijui kwani Kenya mzima inalindwa na Bravo? Kwani I think we have no president. President ni Bravo na hatujui bado, hatujajua kama yeye ndiye the king of Kenya, kama Bravo ni nini, sababu kila mahali, kila gaidi yenye inashikwa Bravo wako ndani. Hebu sasa sikia huyu anasema wanafanya kazi na akina Bravo na akina Charles. Charles ndiye wakili wake. So na the same thing we said that yule mwenye kuconnect Senior Dave na huyu pia yeye ni gaidi. Na that way tulikuwa tunasema pia yeye tunamuhitaji in the picture, tuweze kujua huyu ni nani mwenye alijitokeza na walijuana aje na Senior Dave, ikafika kiasi ya kwamba amesikia kwa mtandao tukiulizia IPOA na yeye amekuja na njia ya anataka kusaidia Senior Dave kupata the IPOA guy ndiye aende kumpea huyu. Kumbe wako na haja na kidney ya Senior Dave na gari ya Senior Dave, lakini bila kujua walikuwa wanajileta kwa moto wao wenyewe. Guys, I was waiting for "I'm sorry, forgive me." Hiyo kama ingetendeka ningesema bado Senior Dave kuna kitu mmebakisha, sababu I was really waiting for that moment. I was really waiting ya "Sorry, forgive me." Mtu kama huyu unamforgive wa nini? Mtu mwenye anasema vizuri, nilikuwa nakuja na hiyo ndawa niwapee wakufe, lakini amuku kufa. What is that? Mtu kama huyu anapembelezwa nini? And it's good the way officer amejitoa. Sababu sasa Ndolo, I don't expect you to remain that guy. Huyo hata kama ni mop, aitiwe mop imumalize yeye mwenyewe. At least tujue kidney za watu zingine hazitapatikana, sababu wenye walikuwa watolewe na yeye at least watakuwa wameponea. If that is the work ya kuimba magari, five good cars, ukiuza na utajiriki, we mwenyewe unakaa ni kama wewe tu ndio unameza hizo gari. Mm. Yaani niliuza gari 360 na nimesherehekea, pesa ikaisha. Hata pesa yenyewe haikusaidii na umeuza magari tano. Shamba una afford tu shamba ya 150 150,000. That why mnaenda kununua mashamba Malindi, ndio sababu huko ndiko ziko cheap. Mm. Huu ni mtu hata hafai kuhurumiwa hata kidogo, hata kidogo. So first amesema nilikuwa nataka kuwamaliza. So mmejaribu mkajaribu, hakuna mbinu hamtajaribu ndio mumalize Senior Dave, lakini Senior Dave na yeye hamtawezana. Senior Dave ni the king na there is no way mnaweza fikia the king. You have to start from the security za the king huko kwote, lakini hata hao the security wote hamtawafikia. Mm. Yani some things guys, tunajaribu kufikiria, unashangaa kunaendanga aje. Senior Dave, Mungu azidi kukulinda, Mungu azidi kukupea wisdom, sababu uliomba wisdom. And nilikuwa na shida senior, si ungesema hata I need security. Yeah, God, I need security. Mm.
Sababu mambo zingine hapana. Guys, sijui kama nyinyi mnaona venye naona. Acha atuletee huyo mwenye gari tujue na yeye ni kununua na nunuanga gari za wizi ama ni hii tu yeye alikuwa tu anataka kuendea, sababu inaweza kuwa ni biashara na hatujui. Anaweza kuwa anaibanga gari analetea huyu huyu na yeye anauza, akuwe gari zake zote za wizi zinapitianga hapa. Na hii ni kitu inaweza saidia hata wenye waliimbiwa gari na huyu wanaweza muona ukute wakijileta kwa Senior Dave, huyu mtu alitunyang'anya gari, huyu mtu alitunyang'anya gari. So we are expecting a lot in this. Hii inaweza chimbua mambo mingi sana guys, hii inaweza chimbua mambo mingi sana. Amesema ameimba gari tano. Hapa unaweza ona kama hakuwaua juu huyu anakaa kuimba gari na kumaliza watu. Kama hakuwaua wanaweza jitokeza sasa wakuje wakute wako kwa Senior Dave. So Senior Dave in this also expect a lot. Lakini swali langu najiuliza, OCS ako wapi? Bravo wako wapi? Sababu guys, hatuoni Freddy but tunajua ako safe. So tu maswali najiuliza, mi wale watu wako wapi? Juu sasa hii inakuanga ni kesi imeanza inaingililiwa na ingine, inaingililiwa na ingine, unakuwa hata hujui zitawahi malizikia wapi. Hujui hizi cases zinaelekea wapi, zinamalizia wapi, zinaanzia wapi na zitaenda aje. So Senior Dave ako katikati ya cases na unaona maofisa wote ni tamaa tu. Huyu alikuwa anaonekana kukuwa very promising officer, lakini kumbe, lakini officers, Watu wa serikali, Senior Dave, you should stop working with officers. Saizi work na Dolo. Dolo is enough. Dolo is enough. Mkiwa na yeye na tactics zenu, you are more than enough. Mungu atazidi kuwapea nguvu, Mungu atazidi kuwapigania, Mungu atazidi kuwapea wisdom venye mtakuwa mna deal na hawa magaidi, sababu government imeshindwa. Na mkishindwa na mtu mnampeleka kwa barabara katikati, mnamuitia Gen Z. Yeah, Gen Z iko pia imekuwa another security. Mnamwambia deal na huyu ni mwizi, ni mwizi wa serikali. Kwanza Gen Z sahii haitaki kusikia serikali, ikisikia serikali inamalizana nayo hapo hapo. So Senior Dave, Mungu azidi kukupea nguvu, Mungu azidi even I don't know which kind of prayer we can pray for you. Sababu it's true you are a king. It's true you are the king of this generation. Sababu ukiangalia wale wengi ni wale wamepotoka. Wale wengi ni wale hawajielewi. Na wewe tu ndio unaenda ukiwaokota kwenye wako ukiwaleta. So Mungu akuzidishe na nguvu zake. Mungu akupiganie, Mungu akufiche. Let you be coated. Vyenye hata mshale ikirushwa hivi haiwezi ikakufikia. Ama watu wangu mtaomba ombi gani hapa? Anyway, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video and we wait to see kutaenda aje. Already gari imepatikana na tulisema itakuwa rahisi sana kupatikana, sababu hata yule mwenye kuuziwa gari guys, nikiangalia anaonekana ni mtu mpole, ni mtu yani, ni mtu anasikiza, sababu ameitwa tu hivi akasema give me 20 minutes I'm coming. Ni mtu humble kulingana venye nilimuona, but for me I'm happy sababu aliona vitu za David Kimani na akauliza huyu ni nani. So niko sure haitakuwa ngumu kwake kukubali. Ile sasa kitu yenye italeta shida hapa ni pesa zake, na hii gaidi imeshakula. So guys, tuwait tuone venye kutaenda. Vita tutaipigana venye iko, na najua tutakuwa washindi. We said we are going to be the conquerors guys. So far tuko na Mungu. Anyway guys, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next.